Zangu nilikimbia, sikumwaga mtu yoyote hapa, wala mama yangu wala baba yangu sikumwaga. Nilikimbia kwa sababu sikutaka kuwa kupuuza nilichokuwa nimeambiwa na nilichokiona. Na hata mwenyekiti angenisikiliza vizuri kama nabii wa Bwana asingeenda jela, ila alinisikiliza juu juu. Nilimwambia mwenyekiti, wanakutafuta wewe, kaa kwanza hapa usiende. Akakataa sauti ya mtumishi wa Mungu, akafanya tukaanza kitu kinaitwa Free Freeman Mbowe, si mlikiona? Na kwa nini nilikimbia? Kwa nini nilikimbia? Mheshimiwa Lissu kabla hajapigwa risasi, siku moja kabla, aliambiwa na Gwajima. Nasema hii, aliambiwa na Gwajima, ukienda Dodoma unaenda kupigwa risasi. Gwajima ni askofu, hawezi kubishi maneno haya. Ameniambia East Africa Hotel. Na nilimuuliza Mheshimiwa Lissu Nairobi, Gwajima alikwambia maneno haya? Lissu akasema ndiyo, Gwajima aliniambia. Lissu na yoyote miongoni mwetu usingeamini kwamba inaweza ikapangwa mipango ya kumshambulia mbunge kwa risasi. Lissu akaenda Dodoma akapigwa risasi. Mawazo kabla hajauawa aliambiwa tutakuua. Mawazo akachukulia ni mzaa, wakamuua. Beni Saanane tena Beni Saanane akawa na posti taarifa. Beni Saanane mpaka leo hatujui yuko wapi. Tukiwa Dar es Salaam tulishikwa mimi na mwenyekiti na Boniface Jacob usiku wa kuamkia maandamano ya kupinga uchaguzi. Tukatenganishwa magari, mimi nikapelekwa Kibaha porini, naambiwa sali sala yako ya mwisho, wanasubiri maelekezo. Hiyo hali hamwezi kuijua, naijua mimi. Baadaye ikaja simu, wakasema mheshimiwa, wakasema tumeambiwa kodi imebadilika. Nikapelekwa kituo cha polisi cha Mlandizi. Polisi walikuwa wameniacha na simu ndogo bila kuiona, na nilikataa kuwapa password ya simu yangu. Mwenyekiti alitoa password yake yeye, mimi nilikataa. Walivyozidisha zidisha nikakataa, nikasema sitoi mpaka mnipeleke kituo cha polisi. Walinipeleka Mlandizi, nikampigia mke wangu simu, nikamwambia niko polisi peke yangu lock up Mlandizi, toa taarifa, lakini sijui mwenyekiti na Boniface wamempeleka wapi. Mke wangu kaniambia nilikuwa naangalia taarifa ya habari, Mwambu sasa amesema wamekushikilia wewe mwenyekiti Mbowe, wewe na mwenyekiti Mbowe. Nilipopelekwa Mlandizi, OCD wa Mlandizi alikuwa anakataa kunichukua mimi kwenye gari kabla hajaniona. Anawaambia wale task force, kila siku mnaniletea maiti hii, sichukui mpaka RPC anipe memo. Baadaye akapigiwa simu, amekuja kufungua, akaniambia Lema ni wewe? Nikamwambia umeguswa? Hapana. Umeumizwa? Hapana. Wakaniweka lock up. Tuliporudi Oysterbay Police, baada ya siku moja ya pili, nikakutana na mwenyekiti na Boniface. Tulipokutana na mwenyekiti na Boniface, mimi nikasema mwenyekiti, hii gari isisachiwe, wamekaa nao siku tatu. Mwenyekiti akasema wacha waweke bangi Waweke chochote. Nikamwambia mwenyekiti, mimi na begi la nguo kunitoka nalo Arusha, wataniwekea risasi hawa. Mwenyekiti akasema hapana. Tulipokuwa tunahojiwa, mateja walikuwa wamewekwa kwenye baraza kuingia kwa RCO. Nikaambiwa na kijana mmoja, hao kwa nini mnasimamishwa hapo muda mrefu? Wanawakaririsha sura, wanaenda kuwafungulia kesi ya ugaidi, alafu kwenye gwaride la utambulisho wanakuja kuwatambua sura na majina kwamba mlikuwa mmepanga mchome Dar es Salaam moto. Nikamwambia mwenyekiti, nikamwita mwenyekiti. Mwenyekiti ana busara sana za malizia. Tulia mwanangu, tulia kijana wangu, tulia. Tukaandika maelezo pale, ikaanza mipango huku, na baadaye nikaambiwa pale polisi, mshukuruni Sirro. Kwa nini? Ile press aliyoita Mambosasa kusema amewashikilia ndio imefanya muwe hai, vinginevyo mlikuwa mnamalizwa. Na mimi nilimpigia Sirro simu kumshukuru. Akaniambia nini? Nikamwambia ulikuwa muoga na uliokoa maisha yangu. Nilimwambia Sirro nikiwa Canada. Sasa nikasema nakaa niite press kama Lissu, niandike Twitter. Nikamwambia mke wangu tunaondoka. Tunaenda wapi? Nikamwambia twende kwanza Nairobi, lakini nchi iliyokuwa nakwenda aidha ni Cyprus, Singapore ama Dubai. Tunaenda kufanya nini? Nikamwambia nitahitaji internet na bando, nitajua tutafanya nini nikishapata internet. Nikampigia profesa simu. Nikamwambia profesa, kwa mara ya kwanza nahisi na uawa, na tayari kesi yangu ikawa imeshabadilishwa Singida, nipelekwe jela mpaka 2024. Mke wangu ananiambia sitoki hapa. Nikamwambia utoki, mimi nitabaki afu utakuwa mjane, chagua. Nikamwambia mimi nitaondoka na watoto. Nikachukua watoto, nikamchukua na yeye, tukaenda mpaka Namanga. Profesa Wajackoyah akaja na gari na dereva wake na rafiki yetu mwingine mmoja anafanya State House Kenya. Tukiwa pale ndo kasheshe ikaanza. Baadaye nilipenya na bodaboda, nikaingia kwenye gari ya Profesa Wajackoyah, tukakamatwa Bisili na Special Force ya Kenya wanaitwa Rekeni Komando. Wakasema kuna taarifa zimetoka Tanzania, mimi na wenzangu watano tunataka kupindua nchi. Mke wangu akaniuliza, God bless you, mlikuwa mnataka kufanya mambo haya? Nikasema mke wangu, sijawahi kufikiria kupindua nchi wala sijui. Profesa Wajackoyah akasema hawa ni wateja wangu, akaenta kitu kinaitwa asylum. Bahati nzuri yule askari aliyetukamata, aliyekuwa in charge, alikuwa naye ana hasira na kitendo cha vifaranga kuchomwa moto na serikali ya Magufuli. Kwa hiyo Profesa Wajackoyah akapigia watu wote wakubwa wakubwa. Baadaye ikaja task force ikatuhamishia Kajiado polisi. Kafika Kajiado, Profesa Wajackoyah rafiki yetu mwingine akaja akampigia simu mkuu wa polisi msaidizi wa Kenya, akaweka loudspeaker mbele ya familia yangu, akamwambia niko na Lema hapa, ni rafiki zetu, wametoroka utawala wa Magufuli, mmewakamata na special force, naomba uachie. Yule akajibu akasema hii ni mawasiliano ya Uhuru na Magufuli na tumeambiwa huyo mtu arudi leo Tanzania. Mke wangu akasikia yale maneno akalia sana. Profesa Wajackoyah akatoka nje akaanza kupiga simu. Nikamwambia Prof, kama nitarudi mke wangu asirudi Tanzania. Mimi nikirudi, wakawa wanaongea na radio, nasikia OCS Wanamanga anasema nikirudi nisipite kwenye njia ya kawaida, nipitishiwe njia yao ya nyuma. Nikamwambia mkuu wa polisi wa Kajiado, mtarudisha maiti Tanzania, sitatoka Kenya. Profesa akaniambia Hutakufa na Tanzania haurudi. Nikamwachia jambo moja tu, ikiwa utapigana utashindwa, naomba mke wangu aendelee na safari kwenda Nairobi. Mke wangu akaniambia naenda Nairobi kufanya nini? Nikamwambia nikifa utamkuta Mungu. Tulipigana usiku pale. Nikamwambia piga simu hii, piga simu hii, watu wetu wa kimataifa. Profesa Wajackoyah akajitahidi sana. Asubuhi akaleta kosta mbili za waandishi wa habari. Amnesty wakaanza kuongea. Kikao kikakaa Nairobi. DPP wa Kenya wakati huo Haji akampigia profesa simu. Profesa akaweka loud. Akamwambia profesa, nimeongea na wakina Uhuru waache kumwendekeza Magufuli. Magufuli sio rais wa Kenya. Lema hatarudi Tanzania, huyo kijana anaonewa. Lakini kesho wanakuja watu wa NIS, shirika la usalama wa Kenya. Kesho wakasema na hapo ataondoka mtu atachukua hoteli na hiyo hoteli italindwa na special force. Familia ya Lema inaweza ikaja Nairobi. Nilipelekwa hotelini. Tukiwa hotelini, Profesa Wajackoyah akaniambia nipe watoto wako na mke, niwapeleke Nairobi, niwapeleke UNHCR, tuone hao wanakurudishaje Tanzania. Usiku huo akaandika kesi, asubuhi akapeleka Machakos High Court, akapata notice ya mimi nisipelekwe Tanzania mpaka kesi isikilizwe. Usiku mke wangu na watoto wakalala ofisini kwa Wajackoyah kwenye carpet. Wakaja watu wa NIS wakanihoji. Baadaye mkuu wa polisi wa Kenya deputy akampigia Wajackoyah simu saa 8 mchana the next day, akamwambia tumemaliza kikao na watu wote wa usalama tumekubaliana huyu kijana anataka kuuawa na kuonewa bure. Tumeruhusu aingie Kenya lakini chini ya protection yetu. Asitumie simu, asitweet, asifanye chochote, na tunaomba aondoke Kenya katika kipindi cha muda mfupi. Kesho yake tulikwenda Nairobi na nikajikuta nimefika Canada. Na nilipofika Canada sijawahi pita siku moja sijawakumbuka, sijapigania nchi yangu. Nimepigania nchi yangu usiku na mchana kuliko hata nilipokuwa hapa.